Kuna wanyama walioonekana na Danieli, na hawa wanyama walikuwa ni wanyama wanne, na wanyama hawa walikuwa ni wa namna tofauti tofauti katika jozi aliyoiona Danieli. Kuna mnyama mmoja aliyekuwa ni mnyama wa ajabu sana, na huu mnyama alikuwa tofauti sana na hawa wanyama wanne, wengine watatu aliowaona Danieli. Na katika huu mnyama wa nne ambaye nitamzungumzia kwa leo, mnyama huyu alionekana ako na pembe. Alionekana ako na pembe 10. Na katika zile pembe 10, kukawa na pembe tatu zilizong'oka. Zile pembe tatu zilipong'oka, mnyama mwenyewe ndiyo huyu. Akawa na pembe 10. Na katika zile pembe 10 kukawa na pembe tatu zimeng'oka. Na mnyama mwenyewe alikuwa ni wa kutisha sana. Wengi wamemchora katika njia tofauti, wakijaribu kuonyesha utisho aliyokuwa nayo. Meno zake zinasemekana zilikuwa ni meno za chuma. Na wakati Danieli aliweza kumuona, alitazama na akaweza kuona pembe zake tatu zimeweza kung'oka. Na wakati pembe tatu ziliweza kung'oka, akawa huo pembe, kukamea pembe moja, na hiyo pembe ilikuwa na macho kama mwanadamu. Hiyo pembe ilikuwa na macho kama mwanadamu. Na wakati ziling'oka, kukawa pembe moja dogo ikamea. Na hii pembe ilikuwa na macho kama mwanadamu. Ilikuwa na mdomo iliyonena maneno ya makuu, maneno ya makufuru. Danieli 7 aya yake ya kwanza, ukiteremka chini hadi Danieli hadi mstari wake wa 7. Mdomo ikawa maneno makuu na ilikuwa na macho. Kwa hivyo ilikuwa inatazama. Na wacha niweze kuangalia kwa nini hii pembe ilikuwa na macho, ilikuwa na mdomo, lakini haijatajwa, mapua yake haijatajwa, masikio yake haijatajwa. Mapua haijatajwa, masikio yake haijatajwa, lakini ilikuwa na macho kama mwanadamu. Kwanza kitabu cha Mathayo, ningependa niweze kuangalia kitabu cha Mathayo. Kwa nini ilikuwa na macho? Kwa nini ilikuwa na macho na mdomo na haikuwa na masikio? Kitabu cha Mathayo, nataka nisome kitabu cha Mathayo. Kitabu ni cha Mathayo, tutasoma pamoja kitabu cha Mathayo 13. 13 mstari wake wa 13. Naomba nisome mahali pale. Inasema hivi: kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Kwa hivyo tunaona macho inasemekana ni ya kuona, na wananenewa kwa mifano ili kwamba wakitazama wasione ama hawaoni. Hii ndio maana anasema nao kwa mifano. Kwa sababu wakitazama hawaoni, wala wakisikia hawasikii. Kwa hivyo wako na macho lakini hawawezi kutazama. Kwa hivyo macho huyu mnyama alikubalishwa aweze kuona, aweze kutazama, lakini kuona hawezi kuona. Ningependa niangalie kitabu cha Yakobo pia kuangalia kuhusu hii jambo la kuwa na macho. Kitabu cha Yakobo 1 aya yake ya 26. Aya yake 26 inasema, aya yake 25. Yakobo 1:25 inasema, lakini Yakobo 1:25 inasema, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba anayeitazama sheria kamilifu iliyo huru na kukaa humo. Kwa hivyo kuna kutazama sheria, kuna kutazama sheria. Ukitazama sheria uwe msikiaji, bali usiwe msikiaji wala msahaulifu.
bali uwe mtendaji. Kwa hivyo macho ni ya kutazama sheria za Baba wetu. Ukizitazama ndiposa masikio nayo iweze kusikia. Kwa hivyo huyu mnyama alikuwa na macho lakini hakuwa na masikio. Hakuwa na masikio na hakuwa na mapua, kwa sababu mapua haijaongelelewa. Lakini alimwangalia akaona zile vitu ambazo alionekana hana, alionekana ako nazo tu ni macho na mdomo. Na kwa hivyo anatazama sheria. Na ndiposa huyu mnyama anafundisha sheria. Anafundisha sheria kwa sababu anaitazama na anaijua. Anafundisha sheria lakini hazitendi. Hazitendi. Kwa hivyo hasikii sheria za Baba wetu. Ndiposa hana masikio ya kusikia sheria za Baba wetu. Ni mtazamaji lakini hasikizi sheria za Baba wetu aliye juu mbinguni. Akawa huyu mnyama ni mnyama wa ajabu sana. Hapo tunaona ya kwamba macho ako nayo lakini masikio hana. Na mdomo ako nayo. Mdomo ni ya nini? Mdomo ilikuwa pale kwa kusudi moja. Kusema maneno ambayo si maneno mazuri ya Baba wetu. Alikuwa pale kunena maneno makuu makuu ya makufuru. Na tunafaa tumtukuze yawe kwa mdomo zetu, tumtukuze Baba wetu kwa midomo zetu. Kwa hivyo alikuwa na mdomo. Kitu kingine hakuwa nacho ni mapua. Kwa nini hakuwa na mapua huyu mnyama? Ningependa niweze kuangalia kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Ayubu. Nataka tuangalie kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu 27 aya yake ya 3. Nataka nisome mahali pale. Ayubu 27 aya yake ni ya 3. Inasema hivi: kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Yawe i katika pua langu. Kwa hivyo mapua yetu roho wa Yawe anaishi pale. Kwa hivyo katika huyu mnyama hakuonekana roho wa Baba wetu ndani yake. Na roho wa Baba wetu ndiye anayetuongoza. Ndiye anayetuongoza kutimiza sheria za Baba wetu. Kumbuka kitabu cha Wagalatia 5:21 inasema ati haya ndiyo matunda ya Roho Mtakatifu ambayo inaelezewa mahali pale. So Roho wa Baba wetu akiwa ndani yetu, akiwa katika pua zetu, tunaweza kufanya mapenzi ya Baba wetu. Kwa hivyo hakuwa na mapua, hakuwa na roho wa Baba wetu katika pua lake, hakuwa na hiyo hata kidogo. Kwa hivyo hakuweza kuwa na pua, hakuweza kuwa na masikio. Kwa hivyo hakuwa na roho wa Baba wetu na hakuwa na understanding, ile masikio ya kuweza kusikiza sheria za Baba wetu. Lakini alikuwa anaitazama, lakini hakuwa mfanyaji, ni mtazamaji lakini sio msikiaji, sio mfanyaji wa sheria za Baba wetu. Ndiposa kitabu cha Danieli 7, Danieli 7, kitabu cha Danieli 7 aya yake ni 25. Wacha usikie huyu mnyama vile alivyokuwa. 7:25 kitabu ni cha Danieli. Inasema hivi: naye huyo mnyama sasa, naye atanena kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu mnyama aliazimu kubadili sheria na nyakati. Kwa hivyo alikuwa na shida sana na sheria. Alizitazama, akaona sheria ni za baba wetu, akaona azizibadilishe, akaazimu kuzibadilisha, na kwa kweli alibadilisha. Kwa hivyo tunaona ya kwamba akadhoofisha watakatifu. Kwa hivyo hakuwa na masikio ya kushikia sheria za baba yetu, wala kuzitenda. Kwa hivyo kitabu kingine cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 12 aya yake ya 17, aya yake ya 15. Acha niangalie mahali pale. Inasema hivi, aya yake ya 17, aya yake ya 17 inasema hivi: joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake Waliosalia washishikao amri za Yawe na kuwa na ushuhuda wa Yeshua, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hivyo tunaona kuna mnyama ambaye alionekana na Yohana wa Ufunuo wakati aliweza kumkasirikia, na tutakuja kusoma hiyo katika pati hiyo ingine. Tunaona ya kwamba huyu kuna mnyama aliye katika joka alimkasirikia yule mwanamke, uzao wake, mabaki ya uzao wake ambao wanazishika sheria za baba wetu. Kwa hivyo wakisikia sheria za baba yetu wanazishika. Yeye aliazimu kuzibadilisha, alizitazama akaona, akaweza kuzibadilisha. Hana roho wa baba yetu ndani yake. Huyu mnyama ambaye hii pembe ambayo iliyoweza kumea, hii pembe ambayo iliweza kumea ilikuwa ni pembe ya ajabu, pembe ya ajabu iliyonena maneno mabaya, maneno makuu ya makufuru. Iko na macho, iko na mdomo, lakini masikio haina, hata pua haikuonekana ikiwa nayo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hii ndiyo inayonenewa katika mfano wa kukua ya kwamba ni mfano wa ni mnyama wa ajabu na ako na pembe hizi. Mnyama wa Ufunuo 13 alionekana ako na pembe hizi bado, na akawa na tabia ya hawa wanyama wote wanne ambao Danieli aliweza kuwaona. Hawa wanyama Danieli aliyoweza kuwaona akawa na tabia. Mnyama wa Ufunuo 13 akawa na tabia ya hawa wanyama wote ambao ni wanyama wanne, na huyo ndio nitakayemnenea katika sehemu hiyo ingine ambao ni sehemu ya pili ya katika Ufunuo na Danieli. Baba yetu awabariki.